Kwanza ni kijana mwenzenu, alafu na Mungu amemjalia, amempa elimu na amempa hikma na amepata tena uwezo kidogo wa kuweza kusaidia dini katika mali. Sasa na Mwenyezi Mungu anasema mtumie mali zenu na nafsi zenu kwa kuendesha dini yake. Amemjalia hivyo vitu vyote na anavitumia katika njia yake. Alafu vile vile na ninawashukuru nyinyi vijana, hata yeye tulikuwa tunaongea naye, mimi zamani nilikuwa president wa Vitalo, alikuwa ananiuliza kitu gani kinakufanya watu wengi wakujue. Nikamwambia kitu cha kwanza kinanifanya wananijua, mimi nilikuwa rais wa Vitalo, na wakati nilikuwa rais wa Vitalo tuliwahi kufika fainali ya kombe la Afrika, na nchi nyingi kubwa kubwa kama hizo za Tanzania zilikuwa hazijafika. Sasa baadaye mimi nimetoka katika mpira nikaingia katika mambo ya dini, na alhamdulillah mimi ndio mashekhe wote kuanzia Sheikh Nurdi, Sheikh Osman na Sheikh Kondecha, karibu hao mashekhe wote wa Tanzania mimi ndio nimewaleta hapa. Sasa kwa hiyo nilikuwa najulikana kwenye mpira na sasa hicho ndio kitu kimenipa njia. Alafu na mimi vile nawashukuru sana kuona vile mko mnashughulika na mambo ya dini, na nyinyi ndio mnaisambaza zaidi kuliko hata wao. Wao hapa tunaongea labda kuna watu 500, 1000, lakini hii kazi mnafanya inawafikia ulimwengu mzima. Sasa kwa hiyo na nyinyi mjitahidi muendelee na hiyo kazi na mfanye bidii Uislamu uwe juu. Na ninawaomba kitu kimoja, kama vile amesema Sheikh, kuna vitu vyenye haviko sawa kati yetu. Hivyo vitu vibaya msio mnavifanya, mwe mnavificha, maana yake ni aibu yetu sisi wote. Sasa kwa hiyo mjitahidi mwe mnasambaza vile vitu vizuri, msio mnasambaza vitu vibaya. Wakigombana hao mashekhe wetu, hivyo vitu msivitoe. Muwanasihi, muwakataze wasitutie aibu. Manake aibu ya mzazi wako na wewe unaipata. Sasa kwa hiyo ndio kitu nilikuwa nawaomba muendelee vizuri na mfanye hiyo kazi kwa vizuri inshallah, kwa faida ya dini yetu. Basi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.